Baada ya muda mrefu gizani, hali ya soka imekuwa kwenye hali tete. Alhamisi hii huenda kuna matumaini ya kupata mwangaza, ambapo waziri wa michezo Balozi Bi Amina Mohamed atakuwa anatoa wosia wake kuhusu hali ya soka humu nchini. Shirikisho la soka humu nchini FKF lilibanduliwa na waziri wa michezo, kisha shirikisho la soka duniani FIFA likiongozwa na Rais Gianni Infantino likapiga Kenya marufuku ya kushiriki maswala ya kandanda. Wakenya na wapenzi wa soka kiujumla wana matumaini kuwa katiba ya soka itabadilishwa na uchaguzi ufanyike, ndiposa shirika la FKF lirejeshwe, kisha hali ya soka itakuwa imara. Harambee Stars pate nafasi ya kushiriki mechi za kufuzu kwenye kipute cha AFCON ambapo wamo kundi moja pamoja na Cameroon. Kenya Ports Authority walisajili ushindi wa seti 3-0 dhidi ya Ingis ya Ivory Coast Jumatatu usiku katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa wanaume mjini Kelbes, Tunisia. KPA iliweka matumaini ya kufuzu kwenye robo fainali ambapo walishindwa mchuano huo kwa seti 25-15, 25-17, 25-17 ukiwa ushindi wa pili. Wanabandari hao watarejea uwanjani leo kwenye mechi za kundi cha dhidi ya Espoir kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wakilishi wengine wa Kenya Equity Bank waliendelea kupiga ziara baada ya kushindwa mchuano wa pili mtawalia seti 3-1 dhidi ya Gisagara kutoka Rwanda. Na kipute cha divisheni ya pili mkoa wa Magharibi kimeshika kasi. Juzi tu mechi kadhaa ziligaragazwa. Kwa mengi zaidi tunaungana naye ripota wetu Seth Ngero ambaye anatuarifia kipute hicho jinsi kinavyoendelea, kisha shajara ya kipute hicho.
Kilabu ya Mayenje Santos kutoka kaunti hii ya Busia imetamatisha mechi zake za nyumbani mkumbo wa kwanza wa ligi ya divisheni ya kwanza Zoni B kwa ushindi wa asilimia 100 baada ya kuelemea Nyota FC kwa magoli 3-2 katika mechi kali iliyosakatiwa katika uwanja wa michezo wa kaunti hii ya Busia. Mchuano huo ulishuhudia magoli matatu yakichomwa wavuni kipindi cha kwanza, ambapo winga machachari Wilson Walcott Ojiambo na beki wa kupanda pembezoni kushoto Robert Sajo Nyango wakiwatia Santos kifua mbele kabla ya mshambuliaji Mesha Kakarani kuvuta machozi kwa upande wa Nyota FC. Kipindi cha lala kwa mkono wa buriani kilianza kwa kasi ambapo Robert Onyango aliyazidisha masaibu ya Nyota FC kwa bao la dakika ya 60 kabla ya Mesha Kakarani kugeuka tena mwiba katika ngome ya waajiri wake hao wa zamani Mayenje Santos akivuta machozi dakika ya 78 na kufanya mambo kuwa 3-2. Baada ya mchuano huo, kocha wa Nyota FC Ibrahim Shikanda, zamani akiwafunza Nzoia Sugar, ametaja ulegevu wa safu yake ya ulinzi kama sababu kuu ya kuwazawidi Santos ushindi huo muhimu, japo akaahidi kurejea kwa kishindo kwenye michuano iliyosalia wakipania kupanda daraja.
Ukiangalia defense line yangu leo haijaimarika vile huwa inaimarika. Tumeconcede mabao ambazo hatungetakiwa tu concede hizo mabao, but naweza sema ndo hali ya game, so ni kwenda kurekebisha then to focus for another game. Manake hii timu nimeipata ikiwa namba 12, nimeijaribu kuisharpen sharpen, saizi wako mpaka top 5 saizi, so ni furaha yangu, lakini najua kuanza msimu wa pili ama second leg, najua timu itaendelea kufanya vizuri zaidi.
Upande wake mkufunzi wa Santos Vince Ombiji, zamani akiwajibikia Harambee Stars chini ya miaka 20, amewasifia vijana wake kwa kutumia vyema nafasi walizobuni, akiongeza kuwa hawako tayari kulegeza kamba juu ya jedwali la ligi hiyo ya divisheni ya kwanza Zoni B. Ombiji aidha amemsifia mshambuliaji wa Nyota FC Mesha Kakarani kwa weledi wake licha ya kuagura msimu huu.
Karani is a established player, mtu mature, mtu anajua kucheza mpira. If that goal is scored, maturity. He's a mature player. You can't rule it out. When you're playing against young players like this, he'll take the advantage of his maturity. Next game ni Kitale. Transcom ya kwa nyumbani. Ni timu nzuri, nimecheki clip yao jana wakicheza na hawa jamaa. Kaona ni wazuri. Ni wazuri, but we are going to offer ourselves. Tutajituma.
Hata hivyo, Karani amesema uchu wake wa kutaka kuibuka mfungaji bora wa ligi hiyo ndiyo sababu ya kukosa adabu na kuwafunga waliokuwa waajiri wake hao Mayenje Santos.
Mimi nimecheza game tano, niko na bao nane na niko na assist sita. So mimi kwangu naweza sema mimi kufunga ni kitu nawakia kila siku before ifike mid season, mid season iishe, nataka nikuwe maybe na top scorer hapo ama nikuwe top scorer hapo hivyo.
Matokeo hayo yanawadumisha Santos kama viongozi wa ligi hii ya divisheni ya kwanza Zoni B kwa alama 30 baada ya mechi 13, wakifuatwa kwa karibu sana na Green Commandos ya Kakamega walio na alama 29. Kona Rangers ya Likuyani kaunti ya Kakamega wanakalia nafasi ya tatu kwa alama 24.
Sindo United ya Suba, kaunti ikiwa ni ya Homa Bay, wakiridhika na nafasi ya nne kwa alama 21, huku Nyota FC wakifunga tano bora kwa alama 20. Wawakilishi wengine wa kaunti ya Bungoma, anazungumzia Bungoma Superstars, baada ya kuchachawizwa 2-1 mikononi mwa Bondo United ugenini, wameshuka hadi katika nafasi ya 12 kwa alama 12, sawa na watesi wao hao Bondo United, japo Bondo wanaopikwa kwa ubora wa mabao. Mkumbo wa kwanza wa ligi hii ya divisheni ya kwanza zoni B unatamatika wikendi hii, ambapo siku ya Jumamosi Kona Rangers watawakaribisha Kamungei United ya Bomet katika uwanja wa Musemwa Likuyani, kaunti ikiwa ni ya Kakamega. Luanda Villa watembelewe na Green Commandos ya Kakamega katika uwanja wa Mumboha, kaunti ikiwa ni ya Vihiga, wakati Nyota FC na GDC ya Nakuru wakimaliza udhia katika uwanja wa Complex mjini Mumias. Siku ya Jumapili itakuwa zamu ya Sindo United kumenyana na Bondo United katika viwanja vya Nyakiamo kule Suba, kaunti ya Homa Bay. Soi United wazuru uwanja wa Afraha C Nakuru kuwatembelea St Joseph's Youth. Sunderland Keroche wakuwe wenyeji wa Kisumu Hot Stars katika shule ya msingi ya Karai kule Naivasha, wakati viongozi Mayenje Santos wakisafiri hadi katika uga wa Kenyatta mjini Kitale kuulizana hali na Transfoc FC wanaobembea kwenye hatari ya kushushwa daraja. Nikiripotia kitengo cha michezo cha TV Magharibi kutoka kaunti ya Busia, mimi ni kijana Mufti Seth Ngero.
Wacha tuhitimishe na tetesi ambapo mshambuliaji matata wa Borussia Dortmund Erling Braut Haaland anakaribia kukamilisha uhamisho wake hadi Manchester City. Imedokeza kuwa uhamisho huo huenda ukakamilika ifikiapo mwishoni mwa wiki hii. Kulingana na shirika la utangazaji nchini Uingereza BBC, uhamisho huo wa mwanadinga huyo kutoka Norway inahusisha gharama ya paundi milioni 63 ambazo timu hizo mbili zimeafikiana. City walilazimika kusaka huduma za Haaland baada ya kugonga mwamba ambapo walikuwa wanawania Harry Kane ambaye anachezea Tottenham Hotspur na nahodha wa Uingereza. Nikiarifia Mseto wa Spoti, jina langu ni Oscar Wesonga.